Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes. Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV, na nikukumbushe tu kwamba sasa hivi inapewa nguvu ya kutosha kabisa na wadau ambao wasambazaji wa mafuta rosheni nzuri kabisa za ngozi. Kama wewe ni mdada, basi unahitaji kuwa na mng'ao mzuri zaidi, basi sasa hivi usihangaike kwamba ni namna gani ambavyo unaweza ukapata vizuri kabisa. Tuko nao Madam Product, moja kati ya wadau ambao wanafanya vizuri sana na wanafanya delivery. Kwa hiyo usihangaike wewe kijana unahitaji kupendeza, basi ni nafasi yako pia. Wasiliana nao kupitia 0752218413 ni nambari ambazo unaweza kuwasiliana nao moja kwa moja. Bwana, nikufahamishe tu moja kati ya tukio ambalo pengine hukuwahi kuliona katika miaka ya hivi karibuni. Leo katika mchezo wa Wababe Mtibwa Sugar dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao umekuwa ukiendelea hadi sasa hivi. Kuna tukio ambalo limetokea tu hivi punde bwana. Kuna makosa ambayo kocha wa Dodoma Jiji Melis Medo aliweza kuyafanya na baadaye mwamuzi akamzawadia kadi ya njano, na muda huo huo Melis Medo naye pia akampokea ile kadi ya njano akamrudishia mwamuzi kwa kumuonesha mwamuzi kadi hiyo hiyo ya njano, na mwisho wa siku mwamuzi akaamua kumpa kadi nyekundu moja kwa moja. Ni moja kati ya tukio ambalo la kustaajabisha kwelikweli. Vipi upande wako, ulikuwa ushawahi kuona tukio kama hili hivi karibuni? Basi endelea kudrop comment yako kupitia Majanta Online TV. Na taarifa za ndani inasemekana kwamba kocha Melis Medo yeye ameweza kupatwa na msiba, amefiwa na mama yake mzazi, na inafahamika baada tu ya mechi hiyo basi ataweza kuondoka. Kwa hiyo hii pengine inaweza ikawa ni sababu ambayo jamaa akaamua kufanya hicho. Basi hakikisha una subscribe, una share na like na comment. Hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.